Bana, hii ni Benjamin Mkapa na hapa ni nje ya Benjamin Mkapa. Kama unavyoona mashabiki wa Simba wakiendelea kuishangilia timu yao ikiwa inaenda kupanda, wachezaji wao wanapanda kwenye basi kule, wachezaji wanapanda kwenye basi kwa ajili ya kuondoka. Kama inavyoonekana wako tayari kutoa pongezi kwa wachezaji wao. Hapa ni Benjamin Mkapa baada ya mpira kumalizika kombe la shirikisho la klabu bingwa barani Afrika, kombe la shirikisho, kombe la shirikisho. Hawa ni mashabiki wa Simba kama inavyoonekana wakifurahia, wakienjoy kutoka burudani, wakienjoy burudani. Na yule pale yule ni Bernard Morrison ambaye anashangiliwa kwa nguvu kabisa na mashabiki wa Simba. Hii ilikuwa mechi moja ngumu kabisa, mechi moja mzuri, lakini mwisho wa matokeo mnyama anaibuka mshindi. Super Bernard Morrison akienjoy kabisa na mashabiki.
Nashukuru sana. Leo tumepata ushindi, tumetoka kwenye uchaguzi, tumeshinda CCM, sasa tumeingia kwenye Simba, Simba tumeshinda. Leo ni siku ya furaha mpaka mtaani, mpaka huku tumeshinda.
Mpaka sauti imepotea.
Mpaka imepotea ushabiki jamani.
Lakini timu yenu inaonekana kama bado punzi, kuna kipindi ilikuwa imekata kipindi cha pili hivi. Unafikiri shida ilikuwa nini nani?
Unajua mpira dakika 90. Na mpira kuna watu ambao unabadilishwa. Unamcheza ukiona kachoka unabadilisha unamuingiza au. Ndio hawezi mtu akatoka dakika 90 zote akacheza yeye asichoke. Kitu sio cha kweli. Dakika 45, dakika 45 mtu inabidi apumzishwe aweke mwingine. Sasa mtu dakika 45 kamaliza anaongezwa nyingine, hata kama wewe binadamu utachoka.
Lakini mpinzani wenu anaonekana alikuwa dhaifu kabisa.
Hiyo si hamna kitu bwana na mpinzani.
Lakini ingeingia ile penalti dakika 90 1-1.
Na sisi hapa Mwenyezi Mungu akijalia tungefunga tena nyingine ya pili.
Man of the match, man of the match Pimpin Kamara.
Okay. Pointi 3 tumepata.
Ile soko ambayo umepata wapinzani mpaka ukampiga mtama, tukapata penalty au akachukua akaweka wa.
Asante sana.
Sio nzuri.
Sasa mimi nafurahi kwamba sasa hivi unaanza kuwa na furaha na hata hii kitambi kinaanza kuja, kwa sababu sisi tumecheza na mabingwa wenzetu jana kwenye klabu bingwa, wametupa changamoto kidogo, lakini nyie mmecheza na wenzenu hao ambao wanaitwa nani, Bravo wa Bravo.
Ndio. Ndio, hivyo hivyo. Ndio.
Kwa hiyo ni timu ambazo uwezo wake unafanana na uwezo wenu.
Ndio.
Kwa hiyo kuwafunga na sisi tunafurahi kwamba mnakuwa kuwa mjipe moyo ili hata tukikutana kwenye dabi muweze kuwa vizuri.
Ndio.
Hata hivyo wewe akili yako kidogo ilikuwa ishaanza kusheki.
Mimi
Sasa hivi angalau unaona itaanza kurudi kwa sababu ya ushindi huu mdogo mdogo mnaendelea kupata, hata ushindi wa magoli ya penalti.
ni kweli mimi nafahamu kwamba ni Yanga sasa hivi ni sawa na Yanga ni sawa na mke. Sawa, wana Simba muelewe. Yanga ni mke kwa sababu mke siku zote tunamtanguliza. Ameanza kucheza jana, sawa, alafu baba amefuata leo. Sawa, na ni kweli jana Yanga ametangulizwa na kweli kapigwa. Maana yake nini? Yanga ni mwanamke, sisi Simba Sports Club ndio wanaume wenu, ndio baba zenu, acheni jeuri.
Sasa hivi nafikiri ushapata jeuri kweli, kwa sababu at least mmepata matokeo. Na ahadi yangu niliyokupa ya kukupa jogoo mimi nitakupa. Japo wewe jana umenipa kajogoo kabaya, siendi kukala. Kale nala nikatupe tu.
Na mimi sina haja, na ukitaka kunipa jogoo nipe jogoo kweli kweli. Mwanzo nilikwambia, kwa shabana kabisa nilisema kwamba leo ni lazima nitoke na pointi 3 humu ndani. Na ni kweli. Mashallah, au amechukua ameweka mba. Uli lile goli linaitwa mba. Sio nini?
La penalti lakini.
Sio penalty, hiyo penalty hiyo. Yes.
Penalti mpira umepoa.
Umepoa.
Maana kwa wewe kwa uwezo wako mimi nakukumbuka sana.
Ngoja, nisikize vizuri. Ngoja.
Kwa wewe hata kama ni wewe ungepewa mguu wako ulikuwa na matege hivi.
Ndio.
Ungepewa ule mpira bado na wewe ungefunga pale.
Anisikilize.
Kwa sababu mita chache.
Wale ngoja Pacome hayuko sawa kiakili. Jana leo hawa Braga wamepewa penalty. Wamepewa. Jibu swali kwanza.
Sasa penalti mliopewa nyie katika wakati ambao sawa wamepewa.
Braga wamepewa hawajapewa? Wamepewa. Wamefanyaje?
Sasa kuna kuruhusa wamekosa lakini.
Wamekosa hawajakosa? Maana yake nimesema Simba Sports Club anaitwa ni baada ya kutenga ule mpira wa penalty. Ile penalty haitwi penalty, inaitwa mbao.